Nilimaliza.
Okay.
Ushanisoma hapo?
Ni hapo nimekuelewa.
Basi haina shida Ondoa shaka kabisa.
Haina taabu. Basi sawa, haina taabu kwa hiyo.
Karibu sana mama yangu, maana nilikumisi hatari.
Nashukuru, asante. Asante sana mwanangu.
Vipi, unaendeleaje na mama yako? Maana nimesikia unaumwa.
Nashukuru Mungu sijambo, naendelea vizuri. Maana hali nilokuja nayo sasa hivi. Ah, sijambo, yani nipo fresh kabisa. Sijambo kabisa mwanangu.
Ah, karibu.
Asante, naona umejipandia mboga mboga zako mwanangu.
Nipate kugomboka mboga.
Ndio inavyotakiwa, sio mtoto wake ukaa nyumbani kujibweteka tu. Kulima lima mboga hivi inakuwa nafuu. Sasa baba, kuna kitu mimi kimenichangana sana.
Kitu gani tena?
Wakati tunakuja huku nakumbuka pale uliniacha wewe kwenda kununua nazi.
Nakumbuka.
Sasa wamepita vijana hawa wawili. Kwa sura na wafahamu. Wamepita wamenisalimia. Walipofika mbele wakasimama wakaanza kuongea. Lakini katika maongezi yao waliongea wamenitaja nduguyo Moki.
Sasa Moki amefanya nini?
Wanasema watataka kumfunga isifike hata wiki.
Wanataka kumfunga kwa kosa gani?
Mimi sijaelewa, ndio maana nikasubiri nifike nyumbani nikuulize. Je, Moki nduguyo anaishi vipi na vijana wenzie hapa mtaani?
Yaani mama yangu, Moki ana tabia yote mbaya mtaani.
Usiwe unamfichia nduguyo sio?
Hapana mama, mimi namfahamu vizuri Moki, ana tabia mbaya. Sasa leo unavyoniambia kwamba wanataka kumfunga, mwenyewe ndo nashangaa kwa kosa gani?
Sasa cha ukifanya, naomba mpigie simu Moki. Naomba hadi hapa ili swala tuitafutie ufumbuzi kabla haijafika mbali.
Sawa, ngoja nifanye hivyo maana.
Jambo gani? Shangazi, jana mama mdogo kuna watu waliwasikia wakimzungumzia Moki kutaka kumfunga.
Kumfunga?
Ndiyo shangazi.
Kwa tatizo gani labda?
Mimi shangazi sijui. Kwa sababu ndugu yangu Moki ninavyomjua ana barabara, hajawahi kumtukana mtu. Sasa sielewi shangazi, na ndio maana nimekuja kwako.
Moki naomfahamu mimi hana mambo ya barabara yoyote.
Kwa hiyo shangazi, unanisaidiaje?
Twende kwa wataalamu tujue Moki tunamsaidiaje, lakini kwa kuniambia labda ende jela, abadani, hilo nalikataa. Unatizama hobi ya mtu.
Shoga yangu, hapa mtaani kwetu imeingia laana kukwambia.
Laana ipi hiyo?
Hiyo laana, kuna kijana kaja kaanzisha kundi la sanaa, na ninavyojua mimi sanaa inasababisha wizi na inasababisha umalaya. Upo?
Subiri nikwambie kitu shoga yangu. Sanaa haisababishi umalaya na hata wizi. Hiyo ni uruka ya mtu tu. Mimi mwenyewe nilivyoolewa da, nimeenda kukuta kikundi cha sanaa.
Ndio.
Hakuna mpaka narudi mimi hapa, hakuna aliyekuwa mwizi hata aliyetembea uchi. Hayo ni mambo ya vijijini tu, hata usiyafuate.
Ah, sawa.
Hata usiyafuate. Mimi mwenyewe kama na uwezo ningeingia.
Basi hapa vijijini wenzetu hatujui. Kumbe ndio hivyo.
Hayo ni maneno ya watu tu.
Basi haya, na shida.
Ah, poa.
Sani wi? Wa. Wa. Nashukuru sana kwa mahudhurio yenu. Kwani tujipongeze. Leo nataka nikufundisheni kitu kimoja ambacho cha muhimu sana. Unajua katika sanaa kuna changamoto nyingi sana. Leo unaweza kwenda mtaani watu kuongea maneno chini chini kwamba sasa wale wanakufanya nini sasa? Mwisho ndio kufanya mapenzi tu mule. Yaani kila mtu anaongea na neno lake. Kwa sasa wewe kama wewe ukimsikiliza unaweza kuvunjika moyo. Ah, sasa kule mimi nakufanyaje sasa? Watu shoke hivyo. Nafanyaje? Kikubwa kuwa na moyo. Tuvumilie na tusisikilize maneno ya watu. Si mnielewa?
Ndio.
Leo hatutoongea maneno marefu sana. Najua kwamba tushagaruka sana kwa mazoezini. Tushafanya mazoezi sana tu hapa. Na kila mtu anaelewa. Ila kwamba naomba
Kesho Mungu akipenda mfike mapema.
Sawa mwalimu. Sawa. Ila samahani mwalimu. Ndio kesho inawezekana nikachelewa kufika sababu nimeitwa shamba kwa mama.
Bila samani.
Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa kabisa, kama nitachelewa basi, kama nitachelewa kurudi basi niwe kwamba taarifa zangu nazifikisha kabisa.
Nimekuelewa. Kuna mwingine wote mwenye swali? Sawa, kesho basi mapema Mungu akipenda. Tusichelewe. Sawa. Inakuwaje?
Fresh inakuwaje ndugu yangu?
Kesho kama kawa.
Kama kawaida.
Leta story ndugu yangu.
Ah, story bwana hakuna. Na bwana nakuonaga unapitaga sana hapa lakini sijui unaelekea wapi.
Ndio. Aha. Mimi naelekea zangu mazoezini.
Mazoezini?
Ndio.
Mazoezi yapi hayo?
Mazoezi ya sanaa.
Eh bwana unaishawishi sana. Sanaa ipi hiyo?
Sanaa ya uigizaji.
Kwa sababu hapa kijijini kwetu masuala ya uigizaji hakuna.
Ndio.
Na mimi kwa kitu nakipenda sana.
Sasa nikwambie kitu ndugu yangu. Kama sanaa kuna katika kijiji hiki, mimi ndio nimeanzisha.
Lakini kwamba leo tufuatane kesho na kesho kutwa kwamba na mimi nijiunge kabisa kabisa.
Ah, hilo nina shaka ndugu yangu.
Ah, Moki rafiki yangu.
Ndio Kiroba.
Ah, kuna kitu nataka nikushauri.
Kitu gani?
Unajua pale mazoezini baadhi yao vijana wengi wadogo wadogo sana.
Ndio.
Kwa hiyo kimtazamo wangu nilipenda kwamba umshauri kaka yako. Au unaonaje Musa?
Ndio, itakuwa vizuri. Sawa, mimi nikueleweni. Unajua, sikizeni nikwambieni kitu. Unajua mimi na kaka yangu tuna matatizo.
Matatizo?
Ndio.
Matatizo yapi haya?
Kumbe chai tayari jamani.
Chai tayari.
Sasa mbona umejitengea peke yako sasa?
Ah, kachukue bwana chai huko.
Wewe unaona nikachukua mwenyewe wakati mimi ndugu yangu. Ina maana huwezi kuchukua chai ndani mimi nikaja kunywa hapa.
Kaka wewe mambo mengine maana.
Acha ujinga wako. Sasa sikiliza, hii chai nakunywa mimi, usiniletee ujinga.
Ah, kaka mambo gani sasa ukachukua yako?
Na chukua wewe ndio mimi si brother yako au sivyo?
Ah, ni chai yangu. Mimi na mwaga.
Wewe.
Kwa hiyo unaniletea chai, ndio mimi si brother yako.
Sasa nakwambia kuchukua chai kwa nini chai?
Sasa kwa nimwagie, wewe mguu wako
Swali ni mtume. Tatizo nini?
Sawa.
Mimi nimewapeni chakula mule. Leo mnaanza kutiana mikono. Tatizo nini hapa?
Shangazi.
Hamjui kama mimi natoa jasho langu hapa?
Shangazi.
Naongea hivi, nyinyi hamjui kama mimi natoa jasho langu. Ona nipata bure.
Nisikilize shangazi.
Wewe kubwa zima tatizo liko wapi?
Huyu mimi ndugu yangu anatengaje chai peke yake shangazi wakati mimi ndugu yangu?
Maisha sasa hivi si mnajua na wenyewe mnapokwenda.
Ah.
Haijulikani mkubwa na mdogo, wewe ungeingia nalo kuchukua chai nyingine. Maisha chai maisha nini?
Ndio nashangaa mimi chai naimwagia.
Sasa na wewe adabu huna. Kwa nini huyu kaka yako unashindwa wewe kumtengea kikombe? Mimi na wewe mwenye uchungu na mimi natoa hela zangu kununua chakula, nyinyi mnaponda ponda namna hii.
Mtajua na yenyewe.
Nitafukuzeni hapa mmoja mmoja sitoke. Tizama utasema madoka.
Pepea basi. Tangu saa zile tunapepea hapo.
Oya Moki. Oya, mbona unakosa kuniheshimu jamaa yangu? Hiyo ni blaza yako hiyo.
Basi pepea.
Haya, wewe nizingue.
Angalia. Kaka nisamehe.
Oya Moki, ndio zingua. Moki, angalia Moki.
Nisamehe.
Achana na mimi, oya Moki na kuzingua ujue.
Lakini kaka, mimi sio kusudi langu mimi kumwagia maji ya moto. Kaka. Unaenda wapi kile kaka yangu? Nimeshakuzoea. Kaka, kisha kwamba samahani. Kaka.